Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwema.
Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, alhamdulillah rabbil alamin.
Shemikoi, tuanze hapa kwa kile ambacho alichozungumza mwekezaji wa Simba Sport Club jana kimezua utata hivi. Katoa ufafanuzi juu ya matumizi na bajeti nzima ya Simba Sport Club. Tuanzie hapo kwa kuna kauli ilikuwa inasemekana tajiri hatoi fedha, tajiri katoka hadharani sasa kusema anatoa fedha na fedha zote kaziweka mchangano. Tuanze hapo Shemikoi Kisugu.
Labda niseme tu jambo moja. Haijawahi kutokea darasa moja yenye wanafunzi 50 alafu mwalimu akatoa elimu juu ya wanafunzi wale, alafu wote wakamuelewa mwalimu katika kile ambacho anachokizungumza.
Yeah.
Wako watu wachache wataelewa, wako watu wengine hawatoelewa. Mimi binafsi nimemuelewa Mohamed Dewji almaarufu Mo na nimempongeza, ameonyesha ukubwa wake katika klabu ya Simba. Naamini wako wengi wanasema alichozungumza mwaka jana ndicho ambacho alichojibu. Kwanza siku zote mtu mwenye elewa, muelewa. Swali moja ukimuuliza hata miaka 100, laiti lile swali majibu yake ndio yale, huwa hawezi kubadilisha majibu. Na Mo Haji kumjibia mtu kwa namna ambavyo mtu alivyo ili afurahi, anakuja kujibu katika uhalisia. Nilichomuelewa mimi jana Mohamed Dewji, Mungu aendelee kumpa afya njema sana mwekezaji wetu. Amekuja na mambo matatu kwanza. Moja, amefahamisha wana Simba Simba ilikotoka. Lakini amewafahamisha wana Simba la pili ilipo Simba. La tatu akawafahamisha Simba malengo yake ni nini kama mwekezaji katika klabu ya Simba. Cha kwanza anawaambia Simba 2016 17 ilikuwa zaidi kwenye namba ya 80 na 87 kwenye bara la Afrika. Lakini sasa anawaambia Simba tunayozungumza ni ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Lakini la pili anasema, la tatu, yeye kama mwekezaji malengo yake, dhamira yake na nia yake kuiona Simba na kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kuna kodi kubwa jana Mo ameitoa kwa wanasimba. Kuna wanasimba wa namna mbili. Yawezekana wanasimba wa kwanza namna yao ya kwanza kuangalia kufocus kwenye ligi ya NBC, kwa maana ligi ya ndani. Je, mwekezaji ndio focus yake? Na ndio maana jana kwenye kuzungumza hakuna sehemu mwekezaji alipokwenda kugusa kwenye ligi ya NBC, kwa sababu mwekezaji anajua tuna ligi ya futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Acha kuniuliza maswali wewe, hiyo kodi chukua mwenyewe.
Tuna ligi. Tuna ligi.
Maana aniuliza maana, usimwambie maana, akatafute maana atajua mwenyewe. Jana mwekezaji muda wote aliotumia ule kuzungumza, kuna sehemu aligusia ligi? Hapana. Kwani Simba ishiriki ligi? Kwa nini hakugusia ligi? Hii ni kodi. Na ndio maana ukizungumza maneno yake anasema tumepita katika nyakati ngumu sana mwaka huu. Ni kodi. Si kila jambo mwanadamu hususan mwana Simba unatakiwa Mo kudadavulie. Kuna mambo mengine tumia logic, tumia kichwa chako mwenyewe kudadavua. Kila nchi Afrika ina ligi. Kila timu Afrika inakuwa na mipango yake. Leo waandishi, ngojeni nikupeni kwa utamu kidogo wa ligi ya South Africa. Kuna timu kubwa mbili, ndivyo sivyo? Kuna Kaizer na Orlando Pirates. Kwa nini sihitaji Mamelodi? Nendeni mkaitafute historia ya Mamelodi kwenye ligi ya South Africa, hamuioni. Lakini kwa nini ukiitafuta Mamelodi katika ubora katika bara la Afrika ipo? Kwa sababu ameshaona Mamelodi yawezekana siasa za Kaizer Chiefs na Orlando Pirates haziwezi zikaleta mwanga kwenye maisha yake ya kimpira.
Kodi hiyo. Nimeelewa hiyo kodi Shemikoi.
Utaelewa sana. Si umekuja mwenyewe, nani kakuita hapa?
Nimeelewa kodi hiyo.
Kwa hiyo kuna muda lazima tuelewe, kuna muda lazima tufahamu tulipo wapi. Ni kweli hakuna mwana Simba anaweza kukataa inauma, lakini kuna muda mwingine maumivu yanayokuumiza umesababisha au umesababishiwa. Hivi vyote mwanadamu, kuna muda lazima ukae chini utafakari. Leo hii Napenda sana kurudia kwa sababu kuna vichwa vigumu lazima vinielewe. Ukienda kuangalia historia halisi ya ligi yetu ya Tanzania, hakuna aniyekataa kwamba Yanga amechukua ubingwa mara nyingi kwa rekodi zenu. Ndivyo sivyo waandishi?
Kwa rekodi
Zenu waandishi.
Sio zetu, kwa mujibu wa rekodi.
Sawa, twende hivyo hivyo. Kuna muda mwingine ukitaka kuishi na mlemavu, kama baskeli yako ikokote, lazima uikokote mradi mufike safarini. Wacha twende. Tunapoamini kwamba Yanga amechukua ubingwa mara nyingi ni sawa, maana yake Yanga atakuwa ameshiriki mara nyingi kwenye mashindano ya kimataifa kuliko Simba Sports. Tunakubaliana hilo?
Ndio.
Yes. Ndio. Unapochukua ubingwa mara nyingi, maana yake utakuwa umeshiriki kwenye mashindano ya kimataifa mara nyingi. Lakini sasa tuwekeni hapa, tuwatafute hawa watu kimataifa, aliyechukua ubingwa mara nyingi na aliyechukua ubingwa mara chache, nani amesimama katika kimataifa? Ni swali jepesi, lakini uhitaji kutumia nguvu kuelewa. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alialikwa kwenye sherehe za Dar es Salaam Young Africans, aliwaambia ninyi mnashinda, lakini mnaushinda kiujanja ujanja, na ndio maana kwenye mechi za kimataifa mfanye vizuri. Sio mimi manukuu haya, ukitaka klipu zipo. Kwa nini nasema hivi? Na ndio maana jana bilionea kijana Mohamed Dewji hakutaka sana kuzungumza ligi ya NBC. Kilichotokea waandishi mnajua, kwenye ligi ya NBC vurugu lilotokea ni kubwa. Leo imefika mahala watani wetu wamempointi mtu kwenye kazi, huyu hatumtaki, anaondolewa. Why? Leo mnataka tajiri ya focus hapo? No, hata mimi siwezi kufocus hapo.
Tajiri ana haki kufocus kimataifa.
Kuna mtu roho yake hapa anapigwa tu tu tu, roho inadunda, unanichukia, umekuja mwenyewe, tulia. Sindano kingie. Huo ndio ukweli. Na ndio maana hata kocha wa Simba Fadlu Davids anasema tulipambana, lakini ligi imekuja kuharibika mwishoni nje ya uwanja. Kocha wa Dar es Salaam Young Africans aliowapa ubingwa kakataa kuongea na nyinyi waandishi, ameongea kwenda kuongea na waandishi South Africa. Anawaambiaje? Anawaambia ni kweli kwamba tumechukua ubingwa, lakini kuna baadhi ya timu zilikuwa zinakuja tayari zimetengeneza principles za kutuogopa.
Timu kubwa zinaogopa Shamiko.
Na ndio maana mimi nampongeza sana mwekezaji wetu. Na kwa nini amesema kilichotokea kila mmoja anakijua, na moja kilichotokea kwenye Simba, baadhi ya waandishi mlifaidika, mlilamba, najua. Beki kisiki ukuwepo Gwambina. Dhamira na nia yake kuja kuwafahamisha umma, kwa sababu kuna watu walitoka hewani walisema tajiri hatoi pesa. Leo tajiri anakuja anasema pesa anatoa, wanageuza kibao wanasema tajiri kaja kuimba taarabu. Ebo, tuwe serious basi.
Sio walichokuwa wanakitaka kusikia kwa muda huu.
Msitegemee wala kufikiria. Mnachofikiria nyinyi kwenye kichwa chenu ndio Mo aje kukizungumza. Kuna mtu mmoja nimemsikiliza, nitaka kutumia maneno mabaya, namshukuru Mwenyezi Mungu amenikatisha ghafla nisiyatumie. Hans Rafael anatumika vibaya.
Ila Hans ana point kwa kile ambacho anachokiuliza kwa tajiri.
Ipi point yake? Sikiliza sasa kiama cha Mwenyezi Mungu hicho. Ameandika article tatu nimezipitia. Wewe point uliyoiona ipi?
Tajiri anatoa fedha, lakini fedha ambazo anazitoa kila msimu mambo yakienda hivi anauliza kile kile. Na alisema kuwa kama mwekezaji anaweka fedha lazima anufaike na kile ambacho anachowekeza. Ila kwa tajiri Mo haoni hilo.
Simba iko kwenye mchakato wa mabadiliko kutoka katika wanachama wa kawaida kwenda kwenye hisa. Simba kuna muunganisho au muunganiko kati ya Simba Sports na mwekezaji Mo. Mchakato wa mabadiliko ya Simba haujakamilika. Leo hii unajenga hoja kama ulivyozungumza. Kwa nini anakuja kutangaza pesa alizozitoa? Kwa nini atangazi faida ambayo anafanyaje wanaoipata? Hakuna biashara inayofanyika.
Mo anapata hasara mikono.
Yeye mwenyewe ndo atasema. Memorandum understand, tumekubaliana faida itakuja pale ambapo mchakato wa mabadiliko utakapofanyaje, utakapokamilika. Tunatoka kwenye mfumo wa wanachama tunaingia kwenye mfumo wa hisa. Maana yake kwenye mfumo wa hisa kuna kitu kinaitwa gaio katika kile ambacho mnavyofanyaje, mnachokifanya. Huo mfumo utakavyokwenda kukubali, na mimi kuna gaio langu nitapata kwenye Simba Sports nikiwa mwanahisa.
Ila huo mchakato Shemikoi umechukua muda mrefu sana huo.
Ni process, ni mchakato wa kwanza Afrika Mashariki, ni mchakato wa kwanza kwenye nchi. Mnapokwenda kufanya process kama hizo, hata nchi lazima iangalie mnanufaikaje na shida iko wapi, kila jambo liende vizuri, kila jambo liende sawa sawa.